Maendeleo ya ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye, vyama vyetu vya ushirika, oye, oye, tujenge uchumi pamoja, oye, oye. Tume ya Maendeleo ya Ushirika Tanzania, TCDC, ni taasisi ya serikali iliyoundwa kwa lengo la kuhamasisha na kusimamia maendeleo ya ushirika nchini. Tume ya Maendeleo ya Ushirika inalenga kuwa na vyama vya ushirika imara, endelevu na vyenye uwezo wa kukidhi mahitaji ya wanachama kiuchumi na kijamii. Vyama vinavyoendeshwa kwa mifumo ya kisasa na kizalendo. TCDC.
Kwa miaka mingi hapa nchini ushirika umekuwa ukitumika kama nyenzo ya kuwakomboa wakulima, waweka akiba za kifedha na wazalishaji wengine katika kuondoa umaskini na kustawisha maisha yao. Mfumo wa ushirika ulishamiri zaidi kipindi cha miaka ya 60 kuja 70, 70 kuja 80, ambapo kasi ya kupambana na adui umaskini nchini ilikuwa kubwa sana. Faida hizi zitokanazo na ushirika zilipelekea ushirika kuwa na thamani sana katika jamii na kuwavutia wakulima na wananchi wengi kujiunga na vyama vya ushirika katika sekta mbalimbali za maendeleo. Hapa katikati kidogo kulikuwa na kusuasua, jambo lililopelekea pia kupunguza imani na ushiriki wa wananchi katika mfumo huu wa ushirika. Niishukuru serikali kwa maelekezo na miongozo yake kwa Tume ya Maendeleo ya Ushirika nchini juu ya kuboresha sekta hii muhimu. Na kwa kweli sote ni mashuhuda wa namna ambavyo tume hii imekuwa ikifanya kazi nzuri katika kuimarisha ushirika nchini. Nichukue nafasi hii kuwapongeza wadau wote wa maendeleo ya ushirika kwa kazi kubwa mnayoifanya. Maendeleo ya ushirika hayaletwi na mtu mmoja au taasisi moja, bali ni muunganiko wa wadau wengi kama tulivyo hapa leo. Nimepatiwa taarifa kwamba wadau wengi walionyesha nia kubwa ya kuja, na niwahakikishie kwamba wakati mwingine tutafanya kikao katika eneo kubwa zaidi ili wengi waweze kushiriki. Kutokana na eneo ambalo tulichagua, tulilenga viongozi zaidi, lakini baada ya kutangaza mkutano wetu, wadau wengi wangependa kushiriki, na hiyo tutaipanga kwenye siku za usoni ili tuweze kuendelea kukutana na kujadiliana kwa kina kirefu. Ndugu wadau wa ushirika, pamoja na kazi nzuri ambayo imekuwa ikifanyika, tume inaona bado kunahitajika kuboresha uendeshaji wa mfumo wa ushirika pamoja na kutoa elimu ya dhana ya ushirika ili kuongeza kasi ya ushiriki wa Tanzania walio wengi kwenye mfumo wa ushirika. Kupata maeneo makubwa muhimu 7 ya kisera ambayo leo hii tutayajadili na kuyawekea mkazo ili kuhakikisha mfumo wa ushirika unaimarika na kuwa wa manufaa kwa wananchi na taifa kwa ujumla. Mkutano wetu huu, ajenda hizi zimechakatwa kwa kupata mawazo ya pamoja. Mwenyekiti amefanya kazi kubwa, tunakushukuru sana, akishirikiana na tume yetu kupata maeneo ya kujadiliana. Maeneo haya nitayajadili moja baada ya nyingine. La kwanza muhimu leo, tutajadili uwekezaji katika mifumo ya kisasa ya kidijitali ili kuongeza ufanisi wa kiutendaji katika vyama vya ushirika pamoja na mamlaka za usimamizi. Mimi ni mdau na mwamini mkubwa wa digital era, na imani mwenye mkurugenzi mtendaji wa COASCO anaweza kuambia akiwa anaandaa nyaraka zake changamoto anayopata kitaarifa, lakini dijitali ikitumika hatakuwa na kazi kubwa ya kupata taarifa zake. Kwa hiyo tutajadili kwa kina sana. Namba 2, tutajadiliana jinsi ya kuharakisha mchakato wa uanzishwaji wa Benki ya Taifa ya Ushirika ili kuviwezesha vyama vya ushirika kufanya biashara, kupata mikopo yenye riba nafuu na kuviwezesha kujiendesha kibiashara. Moja ya lengo la ushirika ni kuanzisha chombo cha fedha chenye mtazamo Na fikra ya kiushirika, lakini kinachojiendesha kibiashara kiwa na tija na kushindana na mabenki mengine, lakini ikizingatia sana madhumuni makubwa ya ushirika. Tatu, kuhamasisha mfumo wa ushirika wa kujiendesha kibiashara yenye kuaminika, credibility, na ushindani, kushikua ushindani competitive, ukijikita kwenye kuongeza thamani ya uzalishaji katika vyama ili kupatia bei nzuri na kuongeza kipato kwa wanachama wetu. We have to move from just a normal associations, lama tuende kuwa commercial oriented entities.
Kwa mwaka huu tumeona vyama vikubwa au vyama vikifanya shughuli zile za kiushirika za kimsingi kuanzia mwaka jana na mwaka huu. Natoa mfano wa vyama vya MAMCU na TANECU. Tumeona wakitoa huduma kwa jamii. Hii ni misingi ya ushirika. Natoa kama mfano. Najua kuna vyama vingi vinafanya. Ukienda TANECU, ukienda Lulu SACCOS kule na wapi, wote wanafanya. Lakini lengo la mkutano huu ni kuonyesha kwamba tunahitaji ile misingi ya ushirika iweze sasa kuonekana. Kwa hiyo hii ninayotoa ni mifano tu, lakini ile misingi ya ushirika iweze kuonekana. Kwa hiyo tunachotegemea kwamba baada ya mkutano huu mapendekezo na mikakati ambayo tutakubaliana itaenda kubadilisha spidi na nia yetu kwenye yale ambayo ni misingi ya ushirika. Nasema hivi kwa sababu mfano mwingine ni kwamba mwaka huu tumekuwa tayari tumeshakuwa na jukwaa la ushirika kwenye mkoa wa Pwani. Lengo la jukwaa la mkoa wa Pwani ulikuwa ni kujadili na kukubaliana namna ya kwenda na ushirika ndani ya mkoa. Namaanisha nini? Nategemea warajisi wasaidizi na viongozi wa vyama vya ushirika kwenye mikoa. Haya ambayo tutajadili hapa chini ya mwenyekiti wetu na makamisheni, manake tunaenda sasa kuyapeleka kwenye levo ya mikoa na kwenye levo ya chini ya wilaya na kuhakikisha kwamba ushirika unabadilika kuanzia chini. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, lengo la mkutano huu ni kuweka mikakati na kuweka makubaliano na kila mmoja kuona kwamba anaenda kutekeleza kipi, na baada ya hapa tutaweka utaratibu wa kupokea taarifa ya namna utekelezaji unavyofanyika kwa kila mmoja wetu ambaye atakuwa amehusika kwenye mpango ambao tutakuwa tumeweka hapa. Tayari kuna mambo ambayo yanaendelea kufanyika na tunaamini kwamba kwenye kikao hiki tutaendelea kukubaliana namna ya kutekeleza. Pale ambapo kuna changamoto tutaweka utaratibu mzuri. Kwa mfano, tayari Tume ya Maendeleo ya Ushirika inaendelea na utaratibu wa kusajili wakulima na wanaushirika wa aina tofauti tofauti kupitia vyama vya ushirika. Na zoezi hili limeshafanyika kwenye mikoa yote, kwa maana ya kwamba kufanya hatua ya awali. Kinachobaki sasa, kila mdau aweze sasa kushiriki kuhakikisha kwamba ule usajili unakamilika. Kwa hiyo tutakapokuwa hapa katika mambo yote ambayo tutajadili, pia tukubaliane kwamba yale ambayo tumeshaanza ambayo labda ni mazuri na yanahitaji push, tunaendaje? Kama kuna maeneo ya kurekebisha, ya kuboresha, basi tuweke mkakati mzuri zaidi. Lakini lingine, tumetoa miongozo. Miongozo ile ni mingi sana, miongozo 15 ambayo tunaamini kwamba miongozo hii ikifanyiwa kazi ndani ya muda kama ambavyo imetolewa, manake tutakuwa na mabadiliko makubwa sana kwenye ushirika. Kwa hiyo kinachotakiwa sasa ni namna gani sasa ile miongozo iweze kuwafikia wadau wote na kila mdau aweze kutekeleza kwa mujibu wa ule mwongozo ulivyo, kwa mujibu wa sheria na kanuni zilizopo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, manake ni kwamba maelekezo au tuseme discussion itakayokuwepo hapa itakuwa pia inatuelekeza namna gani ambayo yale ambayo tayari tumeanza kuyatekeleza tutaweza kuyatekeleza kwa wakati na kwa muda ambao unahitajika. Kwa hiyo imani yangu ni kwamba yale ambayo yatakuwa yanazungumzwa hapa ni mawazo ya kwetu wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mawazo yetu kwa sababu Kabla ya kuja kwenye kikao hiki, ulitupa kazi pia ya kutafuta mawazo ya wanaushirika, na niwashukuru sana viongozi wa TFC wakiongozwa na mwenyekiti wangu Mzee Gishuli pamoja na mtendaji Alex, kwamba waliwasiliana kupitia mitandao yao ya vyama vya ushirika na tukapata maoni mengi sana ya wanaushirika, na timu ile iliyokuwa inaandaa ilikaa chini na kuangalia yale mawazo yote tunawekaje. Of course yalikuwa mengi kiasi kwamba kama tukiyaweka hapa moja moja, manake ni kwamba tunahitaji kama wiki moja hivi ili tuweze kuyakamilisha. Lakini tuliangalia kwamba tunaweza tukaya group kwenye maeneo ambayo yanaweza yakaongelewa kwa pamoja. Kwa mfano kuna ambao kwa mfano kulikuwa na hoja ya kwa mfano ya jineri ya Manonga na changamoto zake na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tukasema hii iko kwenye eneo la mali za ushirika. Kwa hiyo tutakapokuwa tunajadili, basi mle ndani vyama vingi, kwa sababu inawezekana Manonga ameleta lakini hajaleta Simku, hajaleta wale wa Mara wale na wengine. Kwa hiyo tukiongea kwa pamoja italeta majibu makubwa zaidi kuliko tukiongea kwa kila chama kimoja. Lakini wengi waliongelea, walileta pia hoja ya baadhi ya mazao kutouzwa kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani. Na hili limekuwa ni changamoto kwa wanaushirika. Kwenye kikao cha TFC kilichopita waliongea na kwa kweli waliweka maazimio kwamba sasa tunahitaji mazao yanayolimwa na wanaushirika yaingie kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani. Na leo pia wamelileta, na hata kwenye discussion yetu leo limepewa nafasi ya kuongelewa. Naamini kwamba hii itakuwa ni chachu ya mabadiliko na tutaenda kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, tunayo mengi ya kuongea, lakini kwa sababu tumewaita wadau wa ushirika na kwa sababu wamekuja ili kuweza kuleta mabadiliko, ninaamini kwamba hawajaja na malalamiko, lakini wamekuja na solutions. Kwa hiyo tunaamini kwamba yote ambayo tunajadili hapa tutakuwa ni hapa kuna changamoto, tunaenda hivi, sisi tumeleta solution hii.
Katika kuhakikisha kwamba ushirika unakuwa jumuishi. Jumuishi sio me na ke peke yake, na nadhani hilo ndio kikubwa ambacho tuondoke nacho, pamoja na kwamba me na ke na yenyewe ina umuhimu wake mkubwa sana. I think tumeongelea sana kwenye swala zima la makundi mbalimbali la kijinsia, lakini vile vile kwenye kuangalia mtambuko kwenye mazao mbalimbali, kwa sababu yasiwe tu yale mazao ambayo yamekuwepo kihistoria, lakini tuangalie pia mazao mbalimbali. Umetaja hata mboga mboga, umeangalia kwenye mazao mengine ambayo pia yana ujumuishaji mwingi wa makundi mengine ya tofauti, lakini vile vile sekta mbalimbali. Na vile vile tukianza kuangalia vijana, lazima tuangalie kwenye area ambazo vijana wanashiriki zaidi. Hakuna sababu kwa nini waendesha bodaboda au wamachinga na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi napenda kwenda kwenye dhana nzima ya hii theme. Ni kweli lazima tuwe na mkakati wa ziada kuhakikisha kwamba tunaona ile, mwenyekiti wangu anapenda sana kusema moja kujumlisha moja. Kwa hiyo matarajio yangu katika mojawapo ya maazimio yawe tuweze kuona kwamba data, mnyambulisho ya wanaushirika sasa hivi ikoje na ujumuishwaji ukoje, na je tunajiwekea targets gani huko tunakoenda mbele. Tumeongea kuhusu Muvu. Muvu kwanza itaanza kutupa hizi taarifa kwa urahisi. Kwa hiyo sasa hivi tunaweza tukawa tunasema tu vyama kiasi hichi, wanachama kiasi hichi, lakini hatujui wako wapi, ni wanajinsia gani, ni wana umri gani, ni wanashughulika kwenye sekta gani. Kwa hiyo tunapoenda kwenye Move, na najua tutakuwa tuna maazimio muda si mrefu, tutajua kabisa kwamba lini tunategemea tuwe tuna Move. Basi from that moment tuweze kujua targets zetu zikoje, tunaendaje huko mbele kwenye moja kujumlisha moja. Sasa naomba niipe nafasi pekee madirisha, kwa sababu kama ulivyosema dada Fatma, ni kitu ambacho na mimi pia uliniweka humo ndani na nikaanza kutoa mchango wangu. Kwa kweli nawapongeza sana. Napongeza kwa sababu kila siku ninapokutana na wewe kuna kitu kingine cha ziada ambacho mnaenda nacho mbele.
Sheria yetu ya ushirika ipo kimya kwenye kuwapa nafasi vijana na kina mama. Ukitoa tofauti na sheria, kwa mfano Rwanda inawapa nafasi kabisa wakina mama ni watu kadhaa wataingia kwenye bodi, lakini kwetu sisi imekaa kimya. Na wazungumzaji wamezungumza namna gani ya kuweza tufikirie namna gani ya kuweza kujumuisha wakina mama. Sisi Agriterra tuna modo ambayo tunaifuata na tumeanza kuitekeleza hapa ndani kwa baadhi ya vyama. Tuna mafunzo maalum kwa akina mama waliokuwepo ndani ya ushirika na vijana waliokuwepo ndani ya ushirika. Moja kati ya mpango kazi wa yale mafunzo ni kutengeneza mabaraza ya vijana na akina mama. Tunawahusisha bodi waone utayari wa kuwahusisha wakina mama peke yao kwenye mabaraza na vijana kwenye mabaraza yao ya vijana. Kama ni chama cha msingi, kuanzia katika eneo la vijiji mpaka kuja kwenye level ya chama. Kama ni chama kikuu, kuanzia kwenye vyama vya msingi. Kwa inakwenda hivyo. Na tunaona katika maeneo ambapo inafanya kazi imeenda vizuri. Na pia tunatumia wataalamu wetu wa ndani. Mfano hapa tuna Mama Somoe. Mama Somoe ameshirikiana sana na wataalamu wetu wa Kiholanzi kuendesha mafunzo yao ya kina mama. Kwa hiyo nitoe mfano mmoja. Tukienda Madaba. Madaba kuna ile halmashauri ya Madaba ina vyama sita. Katika vyama sita sisi tumesapoti vyama vitatu. Kuna chama kimoja cha mazao kina 70% ni watu wa umri wa kati. Lakini kuna SACCOS mbili ambapo kuna kundi kubwa la vijana katika hii SACCOS. SACCOS moja inaitwa Wino. Wino wao wameunda baraza la vijana na la kina mama. Sasa tuzungumzie vijana. Miaka 4 sasa. Kwa hiyo wameenda wale vijana waliofika miaka 35 wanapisha uongozi, wanafanya vyama vingi. Kwa hiyo wanafanya mikutano ya bodi na pia wanafanya mikutano yao mikuu. Na sasa tunawaandaa. Na hata ukimuuliza mwenyekiti wa bodi anakuambia vijana wetu sasa wameiva kuingia kwenye bodi. Kwa hiyo nataka kusema kwamba tunaweza tukawaandaa viongozi wakina mama na vijana pia kuingia kwenye bodi kwa kuunda mabaraza rasmi katika vyama ili viweze. Na hata baadhi ya vyama vya ushirika pia wengine wameweza, ilivyokuja sheria mpya mwaka 2013, wengine wameadapt hayo mabaraza katika masharti yao.
Inahusiana na makisio ya mapato na matumizi yasimamiwe kupitia mfumo MOVE chini ya usimamizi wa tume. Hiyo hoja iko sawa. Wanaosimamia kwa kusaidia kwenye mifumo ni watu wa TCDC. Inapokuja kwenye vyama ni bodi na watendaji wanaopaswa kuhakikisha kwamba bajeti hizo zinasimamiwa ipasavyo. Kwa hiyo walivyoweka TCDC na vyama, hilo liko sahihi kwa maana ya bodi na watendaji ndio wanaosimamia makisio na matumizi kwenye chama husika.
Kama ilivyo pale MOVE, miundo ya usimamizi wa vyama vya ushirika imetengenezwa na inakuwa owned na TCDC, abaki hapo hapo. Lakini tunapokwenda kwenye Union na SCCULT, wao kama chama kimoja kilivyosimamia kule Simiyu, chama kikuu, kasaidia wenzake, na ndivyo tunavyofanya sisi. Tunakusanya kama union taarifa zote, tunakuja kuconsolidate. Kwa hiyo pale ibaki vyama vikuu na SCCULT na TCDC, kwa sababu kwa njia yoyote ile lazima makisio yaje yapitishwe na TCDC, na yeye ndio mwenye MOVE. Na sasa hivi tuko kwa, ingawa mnasema tunataka uhuru, lakini there is somewhere lazima huyu TCDC ambaye ana own MOVE awajibike kwa kiasi fulani au ashughulike na sisi kwa kiasi fulani. Asante, ndio mawazo yangu.
Nilikuwa na mzee wa kofia hapa, mzee wangu. Alafu baada hapo itatosha baada ya kuchangia.
Asante. Nilipokuja kwenye hili swala, uhuru upo kwa sababu wanachama ndani ya mkutano wao mkuu wanapitisha makisio ya mapato na matumizi, na wakati wanapopeleka makisio ya mapato na matumizi, mrajisi Hapo ni kwamba kuchukua kama ni ile system kwenye software na kuipachika katika hiyo system ya Move, kwa maana kwamba sasa imekuwa ndio makisio ya mapato na matumizi ya union. Sasa pale kuna controls, kwa maana kwa mfano wakiamua kukisia, kwa mfano makisio yanahusiana labda usafirishaji, wamekisia labda milioni 80, hiyo ni control, ni kwamba sasa kwenye matumizi yake ya mwaka mzima hawezi kupitisha zaidi ya milioni 80. Kwa hiyo zile controls zitakuwa ziko TCDC, ambaye anaweza akafungua pale atakapoomba supplementary estimates. Hii ndio ilikuwa inamaanisha hiyo kwamba sasa TCDC watakuwa na controls zile yale makisio ambayo yamepitishwa, na vyama kama union watakuwa wanaziangalia. Na kwenye ngazi ya vyama vya msingi kuna waraji wasaidizi nao watakuwa na hiyo system nao ambao wanaweza kucontrol vyama vya msingi.
Kwa nitumie fursa hii kuishukuru Tume ya Maendeleo ya Ushirika. Kwa kipindi hicho Mrajisi Ndiege ndo alikuwa msimamizi na jopo lake. Lakini pia niishukuru serikali kwa namna ilivyoona umuhimu wa kurejesha hizi mali kwa wahitaji kama sehemu ya uchumi wa wananchi. Kuna mikakati gani? Kuna mambo makuu matatu mara baada ya kupokea hizi mali tuliamua kuyafanya sisi kama chama tulipopewa hizi mali. Moja ya mikakati ni kwamba mpaka sasa hivi tumefikia 70% ya ukarabati wa kiwanda cha Sora ambacho kiko wilaya ya Maswa, lakini pia tunatarajia kukarabati oili mili kwa upande wa Luguru Jineli. Kwa maana hiyo, hizi sehemu kuu mbili tunaweza kuona ni kwa namna gani kwanza wananchi wa hali ya chini na vijana wa Kitanzania ambao wanaopatikana katika mkoa wa Simiyu wanaenda kunufaika na jineli au mali za wanaushirika. Lakini pia tukaenda mbali zaidi pale serikali ilivyounga mkono mawazo yetu sisi kama wanaushirika, tukasema kwa sababu tunaenda kufufua viwanda, hatuna malighafi ya kuanzia nayo. Moja ya vitu vikubwa ambavyo kwa kushirikiana na mrajisi wa mkoa, msaidizi mkoa, au tuseme jopo la maafisa ushirika na mrajisi, tuliamua kuwa na mkakati wa kimkoa. Moja ya mkakati, kila chama cha msingi kuwa warau kuanzia heka 2, kwa maana ya shamba la zao la pamba. Na hilo tu naweza nikasema na limetekelezwa kwa 88%, kwa sababu miongoni mwa vyama 335 ambao hawajalima ni vyama kama vyama 30 kulingana na changamoto za hapa na pale, wengine watu wamelima. Kwa ndugu zangu na wanaushirika wenzangu, lakini pia mara baada ya kupata hizo mali, mkakati mwingine ambao tuliuona ni wa maana ni kufanya mchakato wa kuanza kuhesabu na kufanya evaluation kwa viwanda ambavyo viko dormant, lakini pia ni kusudi tu kujua kwamba tuna mali kiasi gani na maeneo yetu ni tunamiliki mali kwa ujumla wake ni kiasi gani. Na hilo tumefanikiwa. Hivi nafikiri kwamba ripoti inawezekana imeshatoka wakati mimi nakuja huku, msaminishaji ameshatoa ripoti hiyo. Kwa hiyo kwa hali hiyo tumeshalitekeleza.
Mifumo hii ni ya muhimu katika ushirika, lakini naona wamejikita zaidi kwa watendaji na kwa viongozi mna create awareness, lakini pale mna lengo kuu ni kuongeza ufanisi.
La kwanza muhimu leo tajadili uwekezaji katika mifumo ya kisasa ya kidijitali ili kuongeza ufanisi wa kiutendaji katika vyama vya ushirika pamoja na mamlaka za usimamizi. Mimi ni mdau na mwamini mkubwa wa digital era, na imani mwenye mkurugenzi mtendaji wa COASCO anaweza kuambia akiwa anaandaa nyaraka zake changamoto anayopata kitaarifa, lakini dijitali ikitumika hatakuwa na kazi kubwa ya kupata taarifa zake.
Kwa hiyo tutalijadili kwa kina sana. Namba mbili, tutajadiliana jinsi ya kuharakisha mchakato wa uanzishwaji wa Benki ya Taifa ya Ushirika ili kuviwezesha vyama vya ushirika kufanya biashara, kupata mikopo yenye riba nafuu na kuviwezesha kujiendesha kibiashara. Moja ya lengo la ushirika ni kuanzisha chombo cha fedha chenye mtazamo na fikra ya kiushirika, lakini kinachojiendesha kibiashara kiwa na tija na kushindana na mabenki mengine, lakini ikizingatia sana madhumuni makubwa ya ushirika. Tatu, kuhamasisha mfumo wa ushirika wa kujiendesha kibiashara yenye kuaminika, credibility, na ushindani, kushikua ushindani competitive, ukijikita kwenye kuongeza thamani ya uzalishaji katika vyama ili kujipatia bei nzuri na kuongeza kipato kwa wanachama wetu. We have to move from just a normal associations, lama tuende kuwa commercial oriented entities, mfumo wa kibiashara. Kwa kama leo tunao wakurugenzi watendaji wa union wa TFC, tuna wenye viti. Kazi kubwa tutakayojadiliana leo, utafanya nini baada ya kutoka hapa leo? Kuanza kutransform chama chako kibiashara, maana viko vyama vilivyofanikiwa katika eneo hilo. Nne, kuboresha sera, sheria na kanuni za usimamizi wa vyama vya ushirika ili kuchochea ukuaji na maendeleo ya ushirika imara Tanzania. Tano, kuhamasisha ushirika kwenye sekta mbalimbali na makundi maalum ili kuhakikisha wananchi wengi zaidi wananufaika na mfumo wa ushirika. Matarajio yetu ni kwamba tukitoka hapa tutaanza kuhamasisha wananchi waanze kushiriki kwa kuandikisha, kuongeza wanachama kwenye sekta mnazoziongoza ili ujieleze umekuza kama ni union inakuwa kiasi gani na wanachama wapi wamefaidika vipi. Sita, kushirikiana na wadau mbalimbali katika kutatua changamoto zilizopo kwenye ushirika na kuwanufaisha Watanzania kupitia ushirika, sekta binafsi, bodi za mazao, bodi zingine, taasisi za elimu, taasisi za fedha na kadhalika.